Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Niko hapa kukufahamisha kitu ambacho kimetokea hasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada mmoja kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Zainab Oladehinde ambaye alikuwa ni mtalii huko Zanzibar. Sasa Zainab Oladehinde ameibua madai mazito kwenye mitandao ya kijamii kupitia mtandao wake wa Twitter kwamba alinusulika kubakwa na mtu asiyefahamika kwenye hoteli ya Warele iliyopo Nungwi visiwani Zanzibar. Madai yake ni kwamba jamaa huyo alitaka kumuingilia kimwili bila ridhaa yake alipokuwa akijipumzisha katika chumba chake. Katika maelezo yake alidai kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo aliagizia keki kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kufikisha miaka 23. Amedai kuwa Aprili 15 mwaka 2021 alikuwa na furaha sana alipoianza safari ya kutoka Nigeria kuja Zanzibar akiwa peke yake kufurahia siku yake hiyo ya kuzaliwa, ndipo alipokutana na kisanga hicho. Sasa licha ya maelezo yake hayo, Zainab ameonesha baadhi ya SMS zake alizokuwa akiwasiliana na mtu kwa njia ya WhatsApp akiagizia keki ili akitoka matembezini aikute. Kutokana na maelezo yake yote hayo, uongozi wa hoteli ya Warele wamejibu tuhuma hizo kuwa Zainab alikubaliana na mmoja wa walinzi wa hoteli hiyo kwamba aende chumbani kwake usiku kwa ajili ya kukutana kimwili, jambo ambalo baadaye alibadili maneno na kusema kuwa alitaka kubakwa. Taarifa za hoteli hiyo zinasema kuwa tukio hilo lilipelekwa polisi na uongozi ulitaka kesi hiyo ipelekwe mahakamani, lakini Zainab alikataa huku akidai alipwe dola 10,000 kama fidia ya udhalilishaji huo. Sasa kutokana na taarifa hizi kuwa zimeenea sana, Tume ya Utalii ya Zanzibar imetoa tamko kuhusiana na tukio hili, na tamko hilo limetolewa kwa lugha ya Kiingereza. Nitakusomea kwa lugha hiyo ya Kiingereza, lakini baadaye nitakupa tafsiri yake. Nasema hivi: On 15th April 2022, the Zanzibar Commission for Tourism has been made aware of a statement made on social media by Miss Zainab Oladehinde, a Nigerian national, regarding an incident of assault that is said to have taken place in April 2021 at Warele Hotel in Nungwi, Zanzibar. The Zanzibar Commission for Tourism is shocked and disappointed to learn of this incident and take these allegations very seriously. An immediate investigation has commenced and we will report of its findings. We condemn and harm or threat to our visitors to the peaceful island of Zanzibar. On behalf of the Ministry of Tourism and Heritage, we would like to inform our visitors that the ministry abhors any ill treatment of any persons on the isles, as this is not the Zanzibar hospitality nor the treatment we want our visitors to receive. It is a regrettable incident we are following closely. Taarifa hii ikiwa na tafsiri ifuatayo. Inasema hivi kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili. Mnamo tarehe 16 Aprili mwaka 2022, Tume ya Utalii ya Zanzibar ilifahamishwa taarifa iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii na Bi Zainab Oladehinde, raia wa Nigeria, kuhusu tukio la shambulio ambalo linasemekana lilitokea Aprili mwaka 2021 katika hoteli ya Warele iliyopo Nungwi huko Zanzibar. Tume ya Utalii Zanzibar imeshtushwa na kuhuzunishwa kusikia tukio hili na kuchukulia tuhuma hizi kwa uzito mkubwa. Uchunguzi wa haraka umeanza na tutaripoti matokeo yake. Tunalaani madhara au tishio lolote kwa wageni wetu katika kisiwa cha amani cha Zanzibar. Kwa niaba ya Wizara ya Utalii na Malikale, tunapenda kuwafahamisha wageni wetu kwamba wizara inachukia kuonewa mtu yeyote visiwani humo, kwa vile huu si ukarimu wa Wazanzibari wala si huduma tunayotaka wageni wetu wapatiwe. Hili ni tukio la kusikitisha ambalo tunafuatilia kwa karibu. Sasa taarifa hii imetolewa na Hafsa H. Mbamba ambaye ni katibu mkuu Commission ya Utalii Zanzibar. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Endelea kufuatilia MwanaHALISI ili uweze kupata updates mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali yanayotokea ulimwenguni kote, lakini pia hususan katika tukio hili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.